Mathayo sura ya 17 ndiyo maandiko ambayo tumekuwa tukiangalia katika wiki yetu yote hii. Mstari wa 14 hadi mstari wa 21. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 17 na mstari ule wa 14 hadi mstari wa 21. Somo letu ni maombi. Tuseme yote maombi. Vizuri sana. Biblia inasema hivi: nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Tuseme wote, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Tena hiyo sentensi ndiyo iliyomkasirisha Yesu Kristo. Yesu Kristo akasema maneno afuatayo. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Maneno hayo nayapenda sana. Tuseme wote, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Tena aha, baada ya maneno hayo, mstari wa 21 akasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kusali na kufunga, kufunga na kuomba. Jamani, haleluya! Kufunga na kuomba Ni mambo yanayokwenda pamoja. Kama nilivyosema kwenye darasa letu lililotangulia, kufunga sio amri kama vile zilivyo amri 10. Kufunga sio amri kama vile zilivyo amri 10, lakini ni jambo muhimu sana kwa kila mtu anayetaka mambo yafuatayo. Nitarudia hiyo sentensi. Kufunga sio amri kama vile zilivyo amri 10, lakini ni jambo muhimu sana kwa kila anayetaka mambo yafuatayo. Na mambo yenyewe yafuatayo ni mawili tu. Jambo la kwanza, kupandisha imani ama kuongeza imani. Kama kuna mtu hapa leo anataka kupandisha imani yake ama kuongeza imani yake kwa Mungu, basi atalazimika kujua umuhimu wa kufunga na kuomba. Jambo la pili, kama kuna mtu hapa leo angependa kuona yasiyowezekana yanawezekana kwenye maisha yake, basi mtu huyo itamlazimu ajue kufunga na kuomba. Mambo mawili hayo. Unataka imani yako ipande, unataka viwango vya imani vipande, utajifunza umuhimu wa kufunga na kuomba. Unataka yasiyowezekana yawezekane, utajifunza umuhimu wa kufunga na kuomba. Jamani, haleluya. Sentensi yangu ya tatu muhimu kwenye maandiko tuliyoyasoma pale, Mathayo 17:14 hadi 21, yako mambo mengine kwenye maisha yetu, japo siyo yote, yanatutaka tufunge na kuomba ili tuyashinde. Tarudia sentensi hiyo. Yapo mambo mengine kwenye maisha yetu, japokuwa siyo yote, yanatutaka tufunge na kuomba ili tuyashinde. Ukiusoma ule mstari wa 21, na unaelewa wanafunzi walikuwa wamekubali kushindwa. Walikuwa wamekubali kushindwa. Nitakupa sentensi moja muhimu sana.
Ukisoma ndani ya mistari ya mazungumzo ya Yesu Kristo, Yesu Kristo hategemei hali iliyojitokeza kwa wanafunzi wake ya kushindwa kutoa majawabu kwa watu walipowaendea. Jinsi ambavyo Yesu Kristo analitegemea kanisa linawajibika kutoa majawabu kwa watu walio nje ya kanisa na watu walio ndani ya kanisa juu ya mambo yaliyoshindikana. Na ndio maana huyu bwana anamwambia Yesu, mimi nilipoona mwanangu ana matatizo haya nilimleta kwa wanafunzi wako. Maana yake anataka kumwonyesha Yesu Kristo kwamba mimi najua kama kuna mambo yatatushinda, tuwaone wanafunzi wako watatupa majawabu juu ya hayo. Na huo uelewa wa huyu mtu aliye nje ya kanisa ndiyo standard ya Mungu kwa kanisa lake. Mmenielewa sijui jamani? Kwa sababu Yesu anarudia kwenye mistari inayofuata, anasema wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Kwa Mungu ukisema haiwezekani, Mungu haelewi wewe unaongea nini. Umeelewa sijui hicho Kiswahili? Hebu semeni haiwezekani kwa nguvu zaidi. Mmeongea nini hapa? Na ni lugha gani hiyo? Kiswahili. Mnamaanisha nini? Mnamaanisha nini? Hili ndilo jambo Yesu Kristo alikuwa anagombana na wanafunzi wake tena na tena. Alipokuwa anazungumzia ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu katika Mathayo, mnakumbuka maneno hayo? Ni rahisi ngamia kupenya. Wanafunzi waliposikia maneno hayo wakasema sasa hapo itawezekanaje kuokoka? Yesu Kristo akawaambia, mnasemaje? Wakasema haiwezekani kuokoka kwa maneno kama hayo, kama tajiri. Yesu Kristo akawaambia, bado mnawaza haiwezekani. Na hili ndio tatizo tuko nalo kanisani. Wako watu wanasema wanamwamini Mungu, lakini mioyoni mwao wako wanaamini kuna mambo hayawezekani. Hakuna kitu kama hicho duniani. Kama unamwamini Mungu, haupaswi kuwa na mawazo kuna mambo hayawezekani. Kwa sababu Yesu Kristo alisema kwa Mungu yote yanawezekana. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu kwake yote yanawezekana. Na Mungu ndiye anataka sisi tunaomwamini tuwe na huo uelewa. Sisi watu wa kanisa tuwe na huo uelewa. Uelewa gani? Kama tumemwamini Mungu, basi tuwe tunajua hakuna neno lisilowezekana. Nauliza hapa, kuna mwamini Mungu hapa? Yupo? Nimuone mmoja apunge mkono, mwamini Mungu mmoja. Mpo wengi? Hakuna neno lisilowezekana kwenu. Alafu Yesu Kristo akasema hiyo Kufunga na kuomba. Jamani, haleluya. Kama tutafunga na kuomba na tutachukua hatua zinazostahili, yale mambo tunayoyaona hayawezekani wakati tunayahitaji hayatakuwepo. Na ukisoma vizuri utagundua yale mambo ya muhimu kwenye maisha yetu wakati wote tunayoyahitaji ndiyo huwa tunasema hayawezekani, wakati ndio unayoyahitaji. Unaona, huyu baba alileta mwanaye anapata matatizo ya kifafa, anataka uzima. Wanafunzi wakashindwa kumpa majawabu. Walikuwa wanamwambia nini? Tatizo lako ni kubwa, haiwezekani. Ndio maana Yesu akakasirika. Yaani kwa Kiswahili kizuri, huwezi kuwa na Yesu kwenye maisha yako alafu kuna mambo hayawezekani. Hakuna kitu kama hicho. Si kama umenipata hapo? Yote yanawezekana. Tuseme maneno hayo tena vizuri sana. Huo ni uelewa unapaswa uwe nao, na ukiwa na huo uelewa wa yote yanayowezekana, uwe unajua hautayakwepa maombi ya kufunga. Leo ukitangaza maombi ya kufunga kanisani, hata kama kanisa lina watu 500, wanakuja watu 13, 14, na ukiangalia kwa sehemu kubwa ni viongozi wa zamu ya wiki hiyo. Wengine wameenda wapi? Jamani, haleluya. Kwa hiyo nataka ujue sehemu ya kwanza ya kufanya mambo yasiyowezekana yawezekane ni kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Katika Luka sura ile ya 18, maneno ya Yesu Kristo, mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nataka kuongea tu maneno machache leo. Luka 18:1, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate. Neno imewapasa ni neno lazima. Kwa Kiingereza wanatumia neno must. Must siyo hiari. Na unaelewa kwamba Yesu Kristo ni mtu aliyekuwa amejaa upendo tangu zamani, na anapenda watu wafanye vile ambavyo wanajisikia kufanya. Najua tangu zamani binadamu hata alivyoumbwa na Mungu alipewa hiari ya kuchagua kwamba mimi nataka nimfate Yesu ama nimfate Mungu ama mimi sitaki kumfata Mungu. Hiyo hiari waliwekewa na Mungu tangu zamani. Najua jambo hilo. Sasa ukiona mtu anayependa wanadamu watumie hiari yao anajitokeza na kutoa maagizo yanayowalazimu kufanya, Jambo fulani, uwe unajua hilo jambo lina thamani kuliko hiari yako. Sijui kama umeelewa hicho Kiswahili. Mtu ambaye angependa hiari yako ikuongoze anajitokeza na kukwambia juu ya hili jambo sihitaji hiari yako, juu ya hili jambo unalazimika kulifanya. Unajiuliza, huyu si Yesu Kristo huyu? Ndio. Leo ananilazimisha kufanya jambo hili? Ndio. Lazima wewe unajua unalihitaji jambo hilo kuliko hiari yako. Maombi siku hizi imekuwa ni mtihani mkubwa kwa watu wa Mungu. Ukitaka kanisa lijae, itisha tamasha la kusifu na kuabudu. Kila mtu atakuwa na furaha, kila mtu atahudhuria, watu watajaa. Ukitaka kusanyiko lako liwe dogo, itisha tamasha ama itisha kambi la masaa 72 la maombi. Yaani hapo umepiga mchujo. Kizeni niwaambieni, ukiepuka kufunga na kuomba, umeepuka power, umeepuka uhuru, umeepuka ushindi. Sio tu utaepuka kufunga na kuomba, mambo yote mazuri umeyaepuka pia. Kwa sababu hakuna kitu kizuri duniani hapa utakipata bila kulipa gharama. Hakuna kitu kama hicho. Umenipata? Hakuna cha bure. Kwa sababu ukipewa cha bure, hata kama ni cha thamani, huwezi kuona thamani yake kwa sababu hujalipia. Lakini ukilipia, hata kama ni cha kawaida, utaona thamani yake. Nimekuja kuambia ndugu zangu leo Jumapili, ndugu zangu, tumekula sana. Na kwa sababu tumekula sana, angalieni maisha yetu sisi wenyewe. Hakuna kitu tunaweza kuonyesha, hakuna kitu tunaweza badilisha. Mapambano hayaishi, hali mbaya haziishi. Kwa nini? Kwa sababu ya kula. Watu wanaamka hadi usiku wanakula. Yaani anaamka saa 8 usiku anapita kwenye friji, puva. Kadri tunavyokula sana ndivyo tunakula maisha yetu. Na kama huwezi kuzishinda nguvu za tumbo lako zinazokusukuma kila saa kula, wewe huwezi kuzishinda nguvu za giza. Wewe simama juu, acha kelele. Acha kelele, simama juu. Mlete hapa akae hapa, analetea matatizo. Tumeona matatizo haya. Mmemsikia? Mmenisikia? Hebu pigeni kelele, lazima tutafunga na tutaomba. Siku 21 hazitatosha. Tunafunga ili kufungua vifungo. Tunafunga ili kuwashinda pepo na kazi zao na upinzani wao. Kwa maombi ya kufunga, pepo hatoboi. Hebu sema fire. Sema fire. Sema fire.
Ujue pepo wewe unatupigia kelele. Kaa kimya, kwenu hamna watu. Kaa kimya. Kimya. Lala. Lala. Lala unyoke. Lala. Lala vizuri unyooke hapo. Lala vizuri. Lala vizuri, nyosha goti hilo, unakunja goti kijana huyu. Alafu kae kimya. Alale kabisa mgongo chini. Si kama mnaelewa darasa eh? Mnawaona hawa? Simuona alivyojitokeza? Hapa hawezi kutoboa, hapa ni parefu. Si huyo amelala tunapa. Makofi haya hayatoshi kwa Yesu Kristo. Hiki mimi ninachotaka kukufundisha, wakati wengine wanakimbia mfungo, wewe kimbilia mfungo. Maisha yako yatabadilika, biashara yako itabadilika, ndoa yako itabadilika, mtazamo wako utabadilika. Tunafunga ili kufungua nira za uovu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakaa mbele za Bwana muda wa kutosha kwenye maombi ili tutoke tukiwa washindi, ili tutoke tukiwa wapya, ili tutoke tukiwa na ujasiri, ili tutoke tukiwa na mamlaka, ili tutoke tukiwa na neema juu ya neema. Piga kelele, sema fire. Huu mwili tangu umeanza kuulisha haujawahi hata kusema asante. Tena mwili unakera siku ukiulisha kuku kile ukipendacho, ndiyo njaa inaanza mapema. Unachukia tu ukiulisha kitu ambacho hakieleweki, ndio njaa inachelewa. Uje ufuatilie. Ukila chakula ukipendacho, njaa inaanza mapema. Ukila ili tu kupoza njaa, njaa haiji mapema. Mwili hauna shukurani huu. Asubuhi, mchana, jioni na usiku. Asubuhi tena, mchana, jioni na usiku. Hata kusema asante wapi? Asubuhi. Tangu Januari hii imeingia, mwili huu kila siku, kila siku, kila siku. Ndio maana mwili una nguvu kuliko roho yako. Kwa sababu katika kanuni wako wawili, mwili na roho. Nani unamlisha ndiye anayemtawala mwenzake. Sisi Wakristo safari hizi tunalisha sana mwili kuliko roho, na kwa sababu hiyo mwili anamtawala nani? Roho. Na ndio maana hata leo watu hawapendi sana kukaa kanisani muda mrefu, wanaona kero. Kwa nini? Mwili kashiba kuliko roho. Lakini angekuwa roho analishwa asubuhi na mapema kwenye maombi, mchana kwenye maombi, jioni kwenye maombi, usiku kwenye maombi, mwili anatawaliwa na roho. Kwa hiyo Mungu anapozungumza, Mungu huzungumza na roho, roho kwa roho. Ni rahisi kusikia maelekezo ya Mungu kwa sababu uko rohoni. Ni vigumu kusikia maelekezo ya Mungu kwa sababu uko mwilini. Jamani, haleluya. Mmenipata? Yesu anasema sasa dawa yenu nyinyi lazima muombe siku zote. Kwenye maombi hakuna uhuru. Kwenye maombi hakuna hiari. Maadamu mmeamua kuwa Wakristo, maombi mtaomba siku zote. Jamani, haleluya. Mwambie jirani yako, unapenda maombi? Katika kipindi ambacho ukipendi kuliko vyote ni maombi. Na unajua maombi ni mazuri sana. Mkifunga muda mrefu, Kwanza hata Wakristo wanatunza midomo yao, hawaropoki ropoki, anakuwa tu kimya, njaa ilivyomshikilia anakuwa tu anaangalia tu hivi. Unamwambia siku 40. Anawaza nitafariki. Huwezi kufariki jamani, amina. Huwezi kufariki. Wako watu wa Mungu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikaa kwenye magoti mbele za Mungu akaomba mpaka moyo ukahama, ukatoka kushoto moyo ukahamia kulia. Umeelewa? Akaona moyo unadundia kulia, akaenda hospitali. Madaktari wakasema, bwana, hapa tunaona ajabu, moyo umehama, umetoka huku umekuja huku. Na wakasema hii inaonekana kulikuwa na maongezi marefu na yafanya yenye intention kali. Kwa hiyo tunakushauri, hatuna namna ya kufanya ila ukae kimya mwezi mzima. Inaonekana ukikaa kimya mwezi mzima huu moyo utarudi ulikotoka. Yule bwana akasema, ni hayo tu. Haya. Akaondoka zake, akarudi kwenye maombi, akapiga maombi, akapiga maombi, akaendelea na maombi. Leo walokole wanakwepa maombi kwa maelekezo ya madaktari. Anasema mmetangaza maombi, mimi natumia dawa, kwa hiyo sitaweza kufunga kwa sababu natumia dawa. Dawa gani? Dawa za UTI. Yaani anatumia dawa kukwepa nini? Lakini mwanamume huyu anasema mimi naendelea na maombi, kama mmesema ndio hivyo. Akarudi kwenye maombi mpaka moyo ukarudi ulikotoka. Hakukaa kimya. Mtu kama huyu na mtu kama sisi, wewe unafikiri tukikaa pamoja tutakuwa na matokeo yanayolingana? Mnamsoma Yesu Kristo, aliomba mpaka jasho la damu. Si unaweza kuelewa? Jasho la damu. Na huyu Yesu Kristo yuko sawa na Mungu, lakini kwenye maombi hakuwa na utani. Ikifika saa ya maombi anaomba kweli, anamaanisha kweli, hana masiala na maombi mpaka jasho la damu. Nyinyi mnaona hali leo ya ibada zetu, eh? Si mnaziona nyinyi? Leo tuna Wakristo wana matatizo wengi kuliko Wakristo wazima. Leo Wakristo ndio wanaohangaika sana kuliko watu wasio Wakristo. Jambo hili linatuonyesha sio afya kwa kanisa. Wanaohama kanisa hadi kanisa kutafuta uponyaji, wengi wao ni watu gani? Kwa nini unahangaika kutafuta uponyaji kwenye kanisa baada ya kanisa? Kwa nini usitafute uponyaji kwa magoti yako mbele za Mungu aliye hai? Jamani, haleluya. Kwa nini? Oh, mimi biashara yangu haiendi, Wakristo hao. Mimi ndoa yangu inasumbua, Wakristo. Oh, bosi mimi hanipendi, Wakristo. Oh, mimi sina kibali, Wakristo.
Oh, mambo yangu mimi siyaelewi Wakristo. Na wengine mpo humu, au sio? Kwa hiyo nisiseme sana maana mnaweza mkanuna. Hata mkinuna mimi hamnitishi, mimi nawachana tu. Nataka niseme ya kwamba tumeteseka sana. Tunashindwa kupenya kwa muda mrefu sana. Wakati umefika, lazima twende mbele za Mungu kwa magoti ili tupenye, ili tuchanue, ili tuinuke, ili tushinde, ili tupate, ili tubadilishwe. Lazima twende mbele za Mungu. Nataka niwaambie ni muda mwingi mbele za Mungu unatupa maisha rahisi, wakati nje ya Mungu tunaongeza ugumu wa maisha. Mmenipata sijui? Jamani, haleluya. Mwambie jirani yako umefunga. Anasemaje? Mwambie unataka kufungua saa ngapi? Muulize unataka kufungua saa ngapi? Wengine anatamani hata sasa hivi anywe maji, kiu. Yesu Kristo katika Luka 18 ule mstari wetu wa pili, nataka nisome kidogo hapo niache. Anasema pale, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea mwendea akisema, nipe haki yangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Wanaomlilia mchana peke yake na mchana na usiku. Mstari wa 8, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Imani inaongelewa pale kimsingi ni imani ya kuendelea kuomba, imani ya kuendelea kumuomba Mungu. Ataikuta? Ina maana atakuta watu bado wanaomba mbele za Mungu. Kwa hiyo kwenye Mathayo 17:21 Yesu anazungumzia kufunga na kuomba. Kwenye Luka 18 Yesu Kristo anazungumzia kuomba na imani. Mmenipata? Kuomba na imani. Kama tutakaa mbele za Mungu kwa maombi kwa uaminifu, mambo mengi yatabadilishwa. Mengi. Yale ambayo tunayalalamikia, yale ambayo tunayahangaikia, kama tutaacha kuhangaikia kwa akili zetu na tukaamua kuyahangaikia kiroho, yatapata ufumbuzi. Ni maombi. Ni maombi. Maombi. Nataka niwatie moyo ndugu zangu.
Tunahitaji kumuomba Mungu sana kuliko navyoweza kukuelezea kama tutataka tupate matokeo. Lakini pia tunahitaji kumuomba Mungu kwa imani. Nitarudia ile sentensi niliisema. Kabla ya kumuomba Mungu na wakati wa kumuomba Mungu na baada ya kumuomba Mungu, inatupasa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Kabla ya kumwomba Mungu na wakati unamwomba Mungu na baada ya kumwomba Mungu, inatupasa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hili ni jambo muhimu, na wala sio tu yale ambayo yako kwenye uwezo wako ama nguvu zako. Naongelea yale ambayo hayako kwenye uwezo wako, yale ambayo kwa akili zako za kawaida unaona hayawezekani, ndio naongelea hayo. Siongelei yale kwa akili zako za kawaida unaona yanawezekana, la hasha. Naongelea yasiyowezekana kwenye akili zako. Unaweza kuona uwezekano. Mnajua hata haya maisha tuko nayo hatuna uhakika nayo sana, kwa sababu hatujapata muda wa kutosha mbele za Mungu kupata uhakika wa maisha haya. Bishop David Oyedepo siku moja alikuwa amealikwa kwenye conference, amemuomba Mungu kumuuliza niende. Mungu akamwambia uende, naomba uende ukaongee na watu wale, watumishi wangu. Akasema sawa. Akamwambia dereva wake twende. Mungu akaniambia niende nikaongee na watumishi wake, kwa hiyo twende. Na akamwambia kwa sababu tumechelewa kuondoka, endesha gari vile unavyojua wewe, ili mimi nifike kwa wakati. Dereva ukimwambia endesha gari vile unavyojua wewe na njia ni nzuri, unakuwa umemtuma kufanya nini? Alafu akizingatia na wewe ndio boss. Dereva full kujiachia, spidi 200. Sasa wakafika mahali kuna daraja inatakiwa kupita gari moja moja, na kule mbele linakuja lori limeshaingia kwenye daraja, na huku anakuja bishop na dereva wake wameshaingia kwenye daraja, hakuna mahali pa kukwepa. Na unaelewa spidi sio mchezo. Dereva akamwambia bishop, baba askofu, umeona haya mambo yanayoenda kutokea? Kwa sababu hapa hakuna anayeweza kumpisha mwenzake. Tufanyeje?
Baba askofu akamwambia dereva, nimekuambiaje tangu tulivyoondoka nyumbani? Endesha gari ujuavyo, na wahi kuongea na watumishi wa Bwana, Mungu amenituma. Alafu akarudisha kiti akalala namna hii. Dereva akawa anaona hapa kuna matatizo, tunaenda kufariki, yeye anasema maneno kama haya. Baba askofu akatulia, kufumba na kufumbua. Dereva akasema, madam niko na askofu, twende. Ikafika lori na gari ya baba askofu uso kwa uso. Unajua kilichotokea? Gari ya baba askofu ikainuka juu ya lori, ikaenda upande wa pili, ikatua, ikatembea. Walipovuka daraja, dereva kwanza akapaki, akashuka, akatoka mbio. Yaani dereva akachanganyikiwa. Baba askofu ndo anatoka kumwita, wewe unaenda wapi? Anasema najaribu kama niko hai. Akasema tuko hai. Mimi nilimsikia Mungu amenituma, hakuwa ameniambia nitapata ajali. Na ndio maana nilikwambia wewe endesha ujuavyo. Mtu aliyetumwa na Mungu hawezi kukwama njiani. Lakini ujasiri wa baba askofu ulipatikana wapi? Magotini. Umeelewa? Na shetani anatupiga vita kweli kweli, tusiwe na muda wa kukaa wapi? Magotini. Na kwa sababu hiyo tumekuwa na hali mbaya sana, sio tu za maisha ya kiroho, lakini hata za maisha ya kimwili. Hali zetu nzito. Nisema tu vile binadamu ameumbwa, kuna namna fulani anajitutumua. Ukimsalimia salama, anasema salama, lakini moyoni anajua nimepitisha kodi miezi mitatu ya nyumba, mwenye nyumba ananiambia kila siku nihame na sina hata hela ya kuhamia. Ila ukisema salama, anasema salama. Mwambie jirani yako salama, anasemaje? Muulize salama kweli? Uko salama kweli? Au binadamu wetu unajistiri? Jambo langu la mwisho, tunapomwendea Mungu kwa maombi, inatupasa kutokuangalia hali yoyote ile tulionayo. Tunapomwendea Mungu kwa maombi, inatupasa kutokuangalia hali yoyote ile tulionayo, tena kutokuangalia kabisa historia yoyote ya ugumu wa tatizo lako. Nitarudia sentence hiyo, very important. Tunapomwendea Mungu kwa maombi, inatupasa kutokuangalia hali yoyote ile tulionayo, tena kutokuangalia kabisa historia yoyote ile ya ugumu wa tatizo letu, bali kuangalia uweza wa Mungu unaoweza kufanya mambo yote yasiyowezekana kwa wanadamu.
Umesikia hiyo sentence? Bali kuangalia uweza wa Mungu unaoweza kufanya mambo yote yasiyowezekana kwa wanadamu. Yeremia 32:27, Luka 1:37, Luka 18:27. Saa tunaenda mbele za Mungu. Luka 1:37, Luka 18:27, Yeremia 32:27. Nachotaka kukuambia kwa kifupi ni kwamba inapofika saa unaamua kumuomba Mungu kwa kufunga na kuomba juu ya jambo fulani, huna haja ya kupoteza muda wako kwa kuangalia historia ya ugumu wa tatizo lako, kwa sababu kuangalia historia ya ugumu wa tatizo lako haiongezi imani, bali inaongeza hofu. Kwa hiyo nachokufundisha, ikifika saa ya jambo la namna hiyo na unaamua kulipeleka mbele za Mungu, unaangalia uwezo wa Mungu wa kufanya yasiyowezekana, sio historia ya shida yako, ya tatizo lako. Mmenielewa hapo? Kuna bingwa wa mabingwa anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna bingwa wa mabingwa anaitwa Alfa na Omega. Kuna bingwa wa mabingwa alikuwepo milele iliyopita, yuko leo na yuko milele ijayo, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Si kama unanielewa, sema fire. Sema fire. Sema fire. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. It works. Amen. Naongea na mtu eh? Unataka power. Power haiji na wali na maharage. Power haiji na wali na nyama. Power inakuja kwa kujitoa sadaka, kuacha vyakula na kukaa mbele za Mungu. Mmenielewa? Nyinyi kwa waumini wangu haya mimi na mambo nayaongea ni mageni haya? Eh? Wala. Una pressure tunakupima hospitali hapo chini, unakuja hapa na kipimo tuna balance, unaenda unapima nomo. Una sukari tunapima hospitali, unakuja hapa tunaweka nomo. Kawaida tu yani. Oh, sukari iko 20, sukari irudi nomo 6, 5, 5.5, 4.7, nenda kale soda, nenda kale wali. Na tunachomoa hiyo sukari sio tu kwa waumini, mpaka kwa madaktari wenu bingwa hapa wanachomolewa hiyo sukari. Ndio sukari haina break, haina cha daktari bingwa wala ambaye hajasoma. Lakini nataka kuambia kwa Yesu Kristo inashika adabu. Nataka niongee na hiyo hali yako, iache kukunyanyasa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Najua hujanisikia, nataka nirudie. Naongea na hiyo hali yako, iache kukushikilia kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hiyo hali mbaya irudi nyuma. Nasema huo upinzani urudi nyuma. Nasema yuko kukatishwa tamaa kurudi nyuma. Nasema hayo magonjwa yatoke yarudi nyuma. Nasema huo unyonge urudi nyuma. Piga kelele, sema rudi nyuma. Acha maisha yangu. Sema rudi nyuma. Acha maisha yangu. Sema fire.
Jamani, amina. Mnanielewa mimi? Inawezekana? Inawezekana mwaka huu kupata vitu vyote unavyovitaka. Inawezekana. Na siongelei juu ya uwezo wako, naongelea juu ya uwezo wa Mungu kwenye maisha yako. Umenipata eh? Inawezekana kushinda hiyo vita, inawezekana. Inawezekana kupenya katikati yao, inawezekana. Inawezekana wanaweza wakaungana na bado wasikuweze. Inawezekana wakakusukuma sana na wewe usianguke. Jamani, amina. Wanaonuna unachanua katikati yao, inawezekana. Wanaokudharau unapata heshima katikati yao, inawezekana. Ushindi unawezekana. Baraka inawezekana. Kibali kinawezekana. Connection inawezekana. Fursa inawezekana. Neema inawezekana. Uponyaji unawezekana. Baraka zinaonekana. Rabosakaba. Sema fire. Mwaka huu omba, amini, inawezekana. Amen.